Tumsikilize refari leo akiwa anatafuta ushindi wake wa kwanza.
Nikisema stop, stop. Box ucheze. Break, rudi nyuma kidogo. Sawa. Ah, shake hands.
Haya.
Ila Nana anapiga hela nyingine leo hapa. Anaitwa Tajiri Kaoneka. Ukimuita Kaoneka unakosea. Muite Tajiri Kaoneka.
Haya, wewe ni Shaban Kaoneka, mtamkumbuka sana alipozungumzia yeye kumpiga Karim Mandonga alafu umaarufu akapata, sio?
Yeah.
Haya, lakini kwa wale ambao mumjui Shaban Kaoneka ni huyo mwenye bukta ambayo ina nyeusi, blue na urembo mweupe dhidi ya Jaylaam Muhammad kutoka Morogoro, mabukta rangi ya njano. Amechukua ya kwanza Jaylaam. Jaylaam anasema ngumi yake ya kwanza na Kaoneka alionewa.
Kwa ni rematch.
Hii ni rematch. Nadhani Wasiwasi alisahau kukumbushia, lakini hii ni rematch. Anasema ameifanyia kazi. Sasa tuone kile ambacho Jaylaam Muhammad bukta ya njano anafanya dhidi ya tajiri kutoka Mbagala ambaye amehamia Chunya huko, Idi Kaoneka.
Chunya kwa matajiri huko. Yeah.
Kiukweli ukimwangalia Kaoneka, zile principle au wanasema maadili ya mchezo wa ngumi, kuguard, jinsi ambavyo anamtafuta mpinzani wake bado vipo.
Yeah.
Inawezekana labda kama kuna vitu vinapungua kutokana na mazoezi au umri kidogo, lakini kwa bondia kama Kaoneka ambaye unaweza kaangalia kwa mwaka jana, I mean mwaka huu ameweza kuwa tayari ameshacheza mapambano zaidi ya 8.
Yeah.
Unaona uzuri ambao anao. Hey, Jaylaam. Oh, zamani mzuzu wake alikuwa anausuka.
Yeah.
Mashabiki bwana wanakuambia mpige, kwani ndugu yako huyo? Ndugu wapigani.
Na sijaona ngumi kali mpaka sasa kwa Jaylaam bado, ila naziona kwa Shaban Kaoneka. Yeah.
Jaylaam yuko pale pale.
Yeah.
Jinsi alivyoingia na ndio hivyo hivyo atakapomaliza. Hana vitu vingi. Hana vitu vingi Jaylaam.
Huenda kaja kama mabadiliko, kumbuka hii ni rematch. Kwa kama ni rematch huenda kajipanga.
Nasubiri.
Yeah.
Mimi sijawahi kukaa katika ulingo.
Lakini usisahau kwamba
Nafanya sparring tu.
Ikiwepo sparring mmoja ambao tulifanya Mtwara. Ikaishia njiani. Nilipiga body punches nyingi sana.
Ngumi ya tumbo sio kitu kidogo. Ukula siku ngapi Edani?
Ah.
Siku ngapi ukula?
Wewe ndo ukula siku ngapi?
Kuna nani alipigwa hapa?
Aliacha njiani. Aliacha njiani.
Wewe unamjua nani mbabe wa ngumi? Mimi niko vizuri.
Aidan lazima akusumbue sababu ana Google sana.
Ah, nilipiga body punches nyingi sana.
Ana ngumi za Google yani paka hey, mguu umekataa hapa kabisa.
Hiyo. Nice left kick kutoka kwa Shaban Kaoneka pale. Yeah.
Mguu wa nyuma wa Mohamed kidogo
Na kuna kitu kama umegundua Shaban Kaoneka kama kaja very serious.
kabisa, hataki utani.
Yaani kama uko vitani vile.
Hatari kubwa sana. Bado wanavurumushana.
Labda Shaban Kaoneka kaja kwa hasira zaidi kwa sababu ametoka kudraw na Karim Mandonga kule mjini Chunya, kwa anataka aje kumalizia hasira kwa Jaylaam.
Haya, takuuliza maswali baada ya
Yeah.
upepo tenki linaweza lisio limejaa. Jaylaam mtu wa shughuli. Oho. Simchukulie poa.
Yeah.
Simchukulie poa. Tenki liko hivyo hivyo. Naam, Aidan, nipe kile ambacho umekiona.
Yes. Imekuwa na calculations nyingi sana. Yaani hatukushuhudia ngumi nyingi sana zikitoka kwa sababu ya mahesabu mengi ambayo kila mmoja alikuwa nayo, lakini imekuwa ni raundi ya kwanza ambayo nimeona Shaban Kaoneka amefanikiwa kuconnect clean punches nyingi kuliko Jaylaam ambaye alikuwa kwenye utulivu muda mwingi wa round.
Jailani
So,
chini akapiga na juu na imemkamata vizuri Jaylaam, lakini mpaka sasa hivi Jaylaam katulia kwanza, tuangalie labda mwili ukichangamka itakuwaje.
yeah. Ukimwangalia Jaylaam ile miguu yake iko flat.
Yeah.
Ni flat footed box, ni bondia ambaye yuko flat chini kwenye miguu.
Yeah. Na watu ambao wako flat wakipiga ngumi wanapiga ngumi kali sana zenye nguvu.
Kwa sababu miguu yao inakuwa imekamata canvas.
Yeah.
Sasa anapopiga punch Anapiga huko miguu ikiwa imekamata chini. Kwa hiyo ule mchakato wa kuhamisha uzito kutokea chini kuja juu kusupport punch unafanyika kiurahisi sana, kwa sababu kwenye physics, yani ukiwa unapiga ngumi huku miguu ikiwa imetitia kwenye canvas, ule mchakato wa kusafirisha power kutokea chini kuja juu, ile weight, I mean weight inakuwa unafanyika kiurahisi, kwa hiyo kuja kusupport ile punch ambayo inakuwa inatoka.
Imekamata chini. Yeah. Sawa sawa. Yeah. Wow. Yeah.
Na mara nyingi flat footed wengi kama huyu Jaylaam akipiga ngumi yake inakuwa na nguvu kwa sababu ule mchakato wa yeah.
Sawa sawa. Yeah. Iko flat hiyo, umeona? Yeah. Na ametulia sana Jaylaam, hana papara. Na anacheza na mtu mwenye uzoefu mkubwa sana kwa sababu Kaoneka amecheza mechi nyingi sana. Amecheza na mabondia wengi sana ikiwepo Champes Hassan Mwakinyo.
Nice, yeah. Moja kati ya mambo ambayo pengine naona Kaoneka ameyakosa, kama angeyafanya basi ingeweza kuwa ni fight ngumu zaidi kwa Jaylaam, ni ile kuwa aggressive.
Yeah. Yeah.
Ameamua naye kusimama nje, tupigiane kutokea nje, lakini kwa upiganaji wa Jaylaam kama Kaoneka angekuwa aggressive pengine ingeweza kumpa shida kiasi.
Kuwinda. Yeah. Nje. Yeah.
Naona kama angeamua kuwa aggressive, lakini ameamua kuwa naye kupigia kutokea kwenye distance, kutokea mbali kama hivi.
Yeah.
So tunashuhudia ni fight ambayo ngumi nyingi ni jab na right, jab, right, jab, right, kwa sababu ya distance ambayo wamepeana wote wawili.
Na right, yeah. Ipo. Hapa inaonekana kuna body punch itakuwa changamoto. Labda mbele kama watabadilika.
Ya, ni ngumu. Yani labda kwenye nyakati kama hizi ambazo wamesogeleana tutaona body punches au tuone ngumi nyingine huku au uppercut.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa nature ya huu mchezo wa kupeana space kama hivi, hapo ni jab na right pekee yake ndio utaziona zaidi,
Kweli kabisa.
kwa sababu ndio ngumi pekee ambazo zinakuwa effective kwenye distance bila shaka Zugo.
Yeah, ni kweli.
Yani jab na right ni ngumi ambazo zinakuwa effective ukiwa umetengeneza umbali, umetunza umbali.
Na sisi wengi, watu wengi wa Tanzania, yani mabondia wengi wa Tanzania hatuna uwezo wa kuitumia vizuri jab ikiwa tunaweka distance, eh? Sio kwa ujuzi.
Ya, uko sahihi, maarifa ya ulingoni.
Yeah. Maarifa hatuna, kwa tunatumia sana ile physical, ule ufiti tuliokuwa nao, sio elimu.
Haya. Leo kuna Google na mvuja damu. Shughuli ipo pale pale. Maana Zugo hauna hata wiki mbili kutoka upige game yako ile.
Yeah, ni kweli.
Haya. Yaani Kaoneka ukiangalia zile nyama nyama kama kidunda. Siku ile akakutana na kidunda Kaoneka akasema na ngumi ameacha. Lakini akarudi. Bado namwangalia Jaylaam. Aida ni sio Jaylaam yule.
Na
Sio Jaylaam yule. Kuna kitu kimoja kakafanyia kazi ingawa kuna vitu ndio vimeshakwama katika kichwa chake kama ndio viko hapo hapo.
Yeah.
Kucheza na bondia ambaye amekulia katika misingi ya ngumi. Wale wote walikuwa wanacheka waliposikia Jaylaam Muhammad hajashinda ngumi hata moja, kama mwenyamaza vile. Mpaka kwa anajua kwamba kushindwa kwa Jaylaam labda ni knockout tu kapigwa.
Kuna mmoja nimemsikia huko, mmoja wa shabiki anasema ukipigwa na leo acha ngumi. Wanamwambia Jaylaam.
Anaambiwa acha kupiga makofi. Jaylaam Muhammad kutoka Morogoro akicheza na Idi Kaoneka.
Tajiri wa Chunya, sasa anaitwa tajiri wa Chunya.
Tajiri.
Wazee wa migodi, wazee wa dhahabu hao.
Haya. Peleka ngumi na Jaylaam anajibu. Nadhani kwamba tu hana speed Jaylaam. Kuna wakati Kaoneka anajiexpose kabisa akiachia mkono.
yaani ukiangalia wanapopigana kama wanafanya sparring fun hivi. Yaani kama ka sparring fun kepesi kepesi ka.
Yeah.
Mimi nikipiga jab na mimi na counter na jab. Nikipiga right hand yangu na mimi na counter na right hand yangu. Yaani zile sparring ambazo maelekezo, wewe ukipiga jab wewe fanya hii, akipiga jab wewe counter na jab, akipiga right counter na right.
Sawa sawa.
Ndio ninachokiona hapa.
Hujatoka mbali na lengo. Tupo pale pale. Haya. Unajua ukiwa nyumbani peleka ngumi inaitwa changamsha damu hiyo.
Jaylaam Idi Shaban Kaoneka huyu. Sekunde teremka, peleka ngumi, pambana round 6, kila mmoja akitafuta uelekeo wake.
Aish.
Nzuri.
Yeah.
Nice left hook.
Na Jaylaam sasa ndo anaamka sasa.
Nice left hook.
Jaylaam kaji expose.
Hatari.
Round iliyopita na round hii.
Yeah.
Hii round nimeona amefanikiwa kuconnect baadhi ya punches ambazo zilinasa kadhaa, ambazo baadhi zilikaribia kumsumbua Shaban Kaoneka.
Yeah. Yeah.
So kumekuwa na improvement kwenye performance ya Jaylaam ukicompare na round iliyopita kwenye hizo power punches ambazo amekuwa akipiga, ingawa baadhi amekuwa akipiga piga, kuna baadhi ya muda makonzi.
Yeah. Makofi.
Wakati mwingine Aidan, huwa nashukuru ninapowapata watu ambao wanajua ngumi kuweza kuwakumbusha watu kwamba kuna aina ya ngumi inapigwa, unaweza kuona zimepigwa nyingi, kumbe ni makofi ambayo hayakuhesabii chochote
Na ndo maana sometimes unaona majaji ana score afu unasema mbona fulani alirusha ngumi nyingi kuliko huyu, kumbe ngumi zake hazikuwa zile za kiprofessional.
zinazotakiwa.
Yeah.
Kubali ngumi ya tumbo. Wataalamu wa ngumi wanaita body punch. Bado amtafuta. Kaoneka na vibweka mbwembwe kidogo. Kuna jambo ameliona wakati akimalizia raundi hapa Kaoneka.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani amelifanyia kazi. Jaylaam kuna sehemu akishtuliwa anaacha mikono yake yote inafunguka.
Nice left. Nice right hand.
Hiyo nyingine tena ndio nilikuwa nakwambia, akishtuliwa Jaylaam mikono inafunguka.
Yeah.
Yaani naona Kaoneka amejiona hilo jambo.
Sawa sawa.
Je, atadumu nalo au na yeye ataingia katika mtego? Nafasi nyingine tena hii kwa Jaylaam ambaye amekuwa na bahati ya kupata mapambano ambaye anarushwa moja kwa moja na Azam TV.
Yeah.
Yale yanayofanyika Morogoro yupo, sasa Dar es Salaam yupo. Ile kila mmoja anamwambia mwenzake piga hapa kati, lakini hapa kati naitwa hapa kati huko wanaita ambakati. Piga ambakati, piga ambakati.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Wajua nilikuwa ajabu kujua. Google niambie ambakati ni ngumi gani?
Mimi sifahamu. Mimi nafahamu ngumi, nafahamu uppercut.
Hakuna mbakati.
Uppercut hatuna kwenye boxing.
Mimi nasikia tu piga ambakati, piga ambakati.
Tuna uppercut. Yaani ngumi ambayo inakata kutokea chini kuja juu, inapandisha kutokea chini kuja juu.
Anaendelea kupiga ngumi nyingine Jaylaam. Nyingine tena hiyo.
Nice combination.
Amekuwa exposed Jaylaam bado. Kaoneka anatisha, anapeleka nyingine tena. Upepo tenki hizi. Hey. Leo canvas itapokea watu kweli? Jaylaam dhidi ya Shaban Kaoneka, nyingine tena. Raundi
Ya nne imekamilika.
nne kamilika, bado mbili.
Yeah.
Wanafika, upepo upo.
Yaani ni kama wamekuwa wakitegeana tegeana fulani. Yaani kila mmoja anamtegea mwenzake aanze kuingia ndani ili aweze kumpiga kirahisi.
Yeah.
Na kila mmoja amekuwa akiukataa huo mtego, lakini nyakati ambazo zimekuwa bora kwa Jaylaam ni kwenye muda ambao Kaoneka anajaribu kuingia ndani, kuwa aggressor kuingia ndani. Ndio amekuwa anajaribu kumcounter kama hapo unavyoona. Lakini kwa Kaoneka kuelekea mwishoni mwa round niliona aliongeza speed Akaongeza na idadi ya punches, akaanza kumsumbua Jaylaam.
Yeah.
So nafikiri kama Kaoneka akiongeza speed kwenye punches kwenye punching yake na combination punching, yani ule awe ana connect ngumi zaidi ya moja.
Yeah. Sawa sawa. Na hii yeah, yenyewe nikiangalia naona kama watu watamaliza hii kwa sababu bado raundi mbili.
Sasa hivi kwenye hizo zilizochezwa. Yeah. Hiyo anamaliza, yes. Hii inafika mwisho.
Yeah.
Haya, tuendelee kuona. Mimi siku zote raha yangu inakuwa pale mtu anapogusa canvas.
Yeah. Yeah. Na mpaka sasa hizi hatujaona bado mtu yote aloshinda kwa KO wala technical knockout.
Hapo kabisa inanisumbua.
Mechi zote zinaisha kwa majaji. Mimi napendaga mechi ambazo jaji unakuwa mwenyewe bondia.
Unayamaliza mambo yako
Maliza mambo yako mwenyewe, subiria ushindi wako. Kwa sababu inasaidia kupunguza lawama kwa majaji.
kabisa.
Yeah.
Haya, kama ndio unawasha TV yako, kinachoendelea hewani sasa hivi ni moja kati ya mapambano ya utangulizi ya usiku wa MtataMtatuzi, Hassan Mwakinyo Champez Mogadishu, ambaye leo hii atakuwa ulingoni na katika kuonyeshana kazi kugombea mkanda moja mikanda mikubwa ya dunia WBO. Lakini walioko sasa hivi ulingoni ni Shaban Kaoneka na Jaylaam Muhammad. Kama unataka kujua ni nani Jaylaam nani Kaoneka, basi Kaoneka yeye amechanganya nyeusi, blue, nyeupe, lakini Jaylaam yeye ni njano na nyeusi. Ukitoka hapa ni muda mrefu watu hawajaangalia. Kuna ngumi ya uzito wa cruiser. Cruiser weight.
Yeah.
Hey, kitu kimekubali iko. Hapa ni Shabani Jongo dhidi ya Alphonse Mchumia Tumbo. Hii nayo ni rematch.
Yeah.
Naam, ni rematch ambayo watu wamesubiri kwa miaka almost 4. Mara mwisho ilikuwa mwaka 2020 ile PTA.
Yeah.
Kwenye undercard ya Twaha Kiduku na Salim Mkongla Mtwa. Promoter akiwa ni huyu huyu. Kwa hiyo miaka 4 imepita. Watu hawajaiona ile fight ambayo ili trend sana sana, ile knockout ya Jongo Jongo, Amini akimpiga Mchumia Tumbo.
Mchumia tumbo.
So leo tunataka tuone Mchumia Tumbo ameadjust kiasi gani kuweza kurekebisha pale ambako alikuwa hajafanya vizuri dhidi ya Jongo Jongo.
Na siku zote rematch zinakuwa kali zaidi kwa sababu watu ambao wanajuana, wamesomana madhaifu yao, kwa kila mmoja anakuja kwa kisasi.
Yeah. Yeah.
Hususan alopigwa anataka hakikisha anarudisha heshima yake, na aloshinda anataka hakikisha kwamba asipigwe tena.
Oh yo. Hey, hey, nyingine tena hiyo, lakini Shabani kaenda kutulia kwa sababu ilikuwa hapa kati ya kwanza akapepesuka. Kapigwa hapa kati ya pili. Shabani tena anapeleka nyingine. Kuna hatari hapa kugongana vichwa.
Nasikia washabiki wanamwambia Kaoneka hajazaliwa naye.
Hao ndio wenyewe, lakini niambia karushe ngumi inakuwa ni issue kweli kweli. Bado raundi moja mpambano huu uweze kumalizika. Unaweza ukaangalia zile movement za mabondia hawa na unaweza kuona jinsi gani Jaylaam akitishwa kwa mguu kukanyagwa kwenye ulingo anafungua mikono na
Yeah. Nice counter akaipiga. Yeah.
Nani?
Kaoneka Jaylaam, yani Kaoneka akikanyaga ulingo.
Nani?
Kaoneka kashaona madhaifu kadhaa kutoka kwa Jaylaam, naona anatumia opportunity kumaliza mechi.
Haya, raundi ya mwisho hiyo, tuone nini kinachokwenda. Jaylaam kula nyingine tena, hey, nyingine tena, hey, hey. Hey, Jaylaam, Jaylaam wewe Jaylaam usikubali Jaylaam, mshike tu hivyo hivyo. Jaylaam usikubali knockout wewe. Nyingine tena hiyo hiyo. Wewe Jaylaam usikubali kupigwa hiyo nyingine tena. Jaylaam anaomba po. Kaoneka kafungulia booster. Kafungulia booster Kaoneka. Kafungulia booster Jaylaam. Jaylaam huyo, Jaylaam huyo, Jaylaam jamani. Mohamed Jaylaam. Aha, Kaoneka kakosa shabaha bado. Anaye tu. Anaye juu. Jaylaam anarudi. Kaoneka. Uondo huo.
Hii ni hatari. Hii ni hatari. Jaylaam hataki kupoteza tena bwana.
Kupoteza acha nipoteze, lakini sio kwa kudondoka chini.
Yeah. Yaani bora nipigwe na sio kwa knockout.
Ilikuwa kama
Yeah.
Haya, shughuli inaendelea.
Na sometimes mabondia ambao wanapigwa pigwa haswa kwa dharau, wanaweza kufanya kitu kimoja cha ajabu bila kutegemea. Kama Karim Mandonga hatazoea kupigwa, lakini kuna muda
Aliwapiga watu kabisa.
aliwapiga watu ambao wenye majina. Yeah. Kwa hiyo mheshimu mpinzani.
Hata wewe mdhaifu kiasi gani.
Kabisa. Yaani mpaka kupanda hapo, mpaka kuwepo kwenye box break, ujue yupo, si bure.
Hapo. Yeah. Yeah.
Mimi ngumi bwana nishajua mbaya sana hizi. Ukiwa unafikiria kwamba bondia pale anafanya nini, chukua punching bag lipige kwa dakika 3 tu.
Sawa sawa.
Ndio utajua raundi moja ilivyo ndefu.
Yeah.
Na ile wewe upigwi, wewe unalipiga tu.
Yeah.
Mikono inachoka.
Sasa hapa mnapigana na unapigwa.
Kaoneka ni kama vile anamwambia Jaylaam, wacha bwana, mimi sitaki ulambe canvas, tumalize hivi hivi. Jaylaam anamwambia hapana, wewe njoo. Mimi nakuvutia pumzi tu. Kaoneka karudisha mzigo kwenye tenki. Piga ngumi Jaylaam
Kapiga ngumi nzuri kabisa Jaylaam.
kabisa.
Lakini haina madhara bado Kaoneka yuko vizuri.
Shughuli ni ya moto. Shoti nzuri. Kaoneka kachukua Jaylaam, kafungua.
Yeah.
Jaylaam kama akipiga mfululizo, Kaoneka naye tanki limekata hapa.
Na naona hii round pato na Abedi tumeshuhudia nyakati nyingi za kupigania kwenye umbali wa karibu zaidi.
Yeah. Hiyo ingine tena akapiga Jaylaam.
Jaylaam anataka amalize tu. Sasa itakuwa knockout Jaylaam. Usikubali Jaylaam bwana ikawa knockout. Oyo! Huu ndio uondo. Always ukiwa ulingoni unapata utamu kama huu, na ndio pambano hilo limekamilika. Jaylaam Mohamed dhidi ya Idi Kaoneka.
Ngumi nyingi na kukaribia kum knockdown
Yeah.
Jaylaam, lakini bahati mbaya Jaylaam akafanikiwa kuchomoka kwenye tanuru la moto na kuweza kuipeleka fight distance na kuachia kazi majaji kuweza kuiamua hii fight.
Sawa sawa. Mimi naona Jaylaam kajitahidi sana hii round ya mwisho kwa sababu aliona kama vile atapoteza kwa knockout. Kwa akajaribu kujitetea kwa sababu rekodi yake kama watu walivyomtangaza kwamba hajawahi kushinda. Kwa kutaka kuonyesha unyonge, akataka kuonyesha kwamba na mimi ni mtu katika watu. Yeah.
Hebu tusikie mashabiki ambao wapo hapa. Na huyu nadhani Tyson sasa. Hebu tumsikie anazungumza nini kalichokiona.
Fights zinaendelea vizuri, ukiangalia toka zilivyoanza kuanzia bout ya kwanza tumeona technically kuna ufundi.
Judge namba 1, Judge Abdullah Neneko, yeye ametoa pointi 59 kwa 55. Judge namba 2, Judge Ibrahim Kamwe, yeye ametoa pointi 58 kwa 56. Judge namba 3, Judge John Chagu, yeye ametoa point 58 kwa 56. Haina siri, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea kona nyekundu, Tajiri Shaban Kaoneka.